Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tumefika kwa watoto mayatima 15. Mashaallah tabaraka rahmani. Tumeleta mchele kilo 100, tumeleta unga alhamdulillah kilo 100, tumeleta pamoja na juisi kwa watoto mayatima kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani. Hii bebeni watu wawili sasa, sio mtu mmoja. Nini? Abeba na hivi. Wawili, mtu mmoja. Wewe msaidie, shika kumsaidia, shika. Aingiza kabisa ndani. Moja kwa moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Ndugu zangu wapenda kheri, alhamdulillah nimefika kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani, na huyu ndio mzazi wetu alhamdulillah. Lakini baada ya kufika tumepokea hamana kwa ndugu zetu. Mama, sisi tumefikisha kwa Waislamu wenzetu, kwa ndugu zetu wamesikitika sana na hii hali. Watoto wengine wa huku, watoto wapo 15, wengine wapo ndani. Watoto wa mjambo, kwema, mnaendelea vizuri?
Kila mjambo, naitikia mjambo.
Salamu bwana, wagaie pipi hapa mbili mbili, sawa? Pipi hapa mbili mbili. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachokihitaji mpaka hivi sasa, huyu mama, hii nyumba, mnaona hii nyumba ndugu zangu, muda wote, saa yote, umeona ndugu yangu, nyumba hii hamna kitu, saa yote, muda wote. Kwa hiyo tunaomba tupate nyumba inshallah. Mama, eneo lipo la kujenga hapa, tunaweza tukajenga?
Eneo la kujenga hapa siwezi kusema nalo, sina hiyo, ninaomba nisaidiwe nipate eneo la kujenga idadi ya 1,500,000 Na laki tano.
Naam. Kiwanja 1,500,000.
Kwa hiyo nitapata kujenga nyumba.
Aha. Ile eneo la nani sasa?
Eneo hili sio langu, la familia.
Aha.
Kwa hiyo siwezi kulichukulia. Hili nimesaidiwa tu, sio la kwangu.
Kwa hiyo eneo sio la kwako. Kwa hatuwezi kujenga hali ya kuwa eneo la watu.
Siwezi kuweka ujenzi.
Kiwanja kikubwa kabisa kipo sehemu nzuri, ndo 1,500,000.
Hapo kikubwa kabisa.
Kikubwa kabisa. Na umeme upo.
Na umeme kwa kuwa nguzo zimekaa na umeme naweza nikasaidiwa vile vile.
Ndio.
Watafadhili kama hivyo naweza kanisaidia, lakini kila kitu kigumu kuanza.
Inshallah. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mufti kwema?
Kwema kabisa.
Haya, kuna habari gani? Eti habari yoyote bwana?
Si hapa tunashukuru kwa chakula kwa watoto yatima.
Ndio.
Na hata pia bado nyumba ukaa watoto yatima.
Ndio. Kwa ni mtihani. Kwa shida kubwa ni nyumba.
Kama unavyoiona nyumba yenyewe.
Okay, na nyinyi mpo 15. Na wewe ndo mkubwa wao. Inshallah.
Mungu anasema fa amma yatima fala taqhar. Basi hata hao mayatima msiwaonee.
Allahu akbar. Mashaallah. Shekhe, hiyo haya rudia tena manake na wenyewe ndo katika miongoni ya huyo mayatima. Yeye anasema
fa amma yatima fala taqhar, na hao mayatima msiwaonee.
Allahu akbar. Bibi anakupeleka madrasa. Bibi anakupeleka madrasa. Unampeleka mjukuu wako madrasa.
Ndio.
Mashaallah tabaraka rahmani. Allah
Nampeleka mjukuu wangu madrasa ndio hatua hiyo.
Aha, mashaallah. Wote hawa vijana wako hawa.
Na vijana wangu.
Inshallah. Basi sisi tunashukuru. Pipi mshagaia bwana? Wagaie wote bwana, wengine wa huku. Mwenyewe mmepata pipi?
Mmepa pipi mbili mbili.
Mbili mbili bwana. Shehe vipi?
Moja vipi?
Shehe vipi bwana? Wapi mbili mbili bwana pipi bwana? Na juisi wapi bwana? Chakula mmeweka wapi? Kile chakula chenu?
Chakula hiki hapo tumeweka.
Basi mama mimi nimefikisha chakula eh? Ndugu zangu chakula chenu hiki hapa alhamdulillah.
Inshallah.
Hem toa ile gunia hapo waone vizuri. Usisogeze kidogo ile gunia. Haya.
Wamebakia vipi?
Hizi unga na
Tuko hapa kwa wengine yatima.
hizi unga na huu mchele alhamdulillah. Huo ni mchele kabisa alhamdulillah, ndio huu hapa. Tumeleta huu mchele, tumeleta na unga mchele ndugu zangu, mashaallah tabaraka rahmani. Mama, kwa hiyo inshallah mimi taarifa yako nitaifikisha mama.
Inshallah.
Allah atafanya wepesi.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Endelea kuwalea watoto. Naona leo wanafurahi leo.
Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu akupeni roho ya imani na kuwajua watoto wangu.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi inshallah. Allah ajalie kheri. Basi mama, mimi naondoka zangu.
Inshallah, Mungu akupeni mwangaza mpaka kesho ahera atakupeni mwangaza.
Allah afanye wepesi, lakini kuna chochote kitu hapa nisikuache mikono mitupu hii.
Asante.
Hii ya bibi, hii ya kwako wewe bibi, au sio?
Asante bibi.
Itakusaidia vitu vili vitatu hapa nyumbani. Haya, shukrani.